Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hii leo ilikuwa ni ile siku ambayo wajumbe wanakwenda kufanya yao katika masanduku ya kura. Lakini moja ya taarifa njema kwa wana CCM wengi, lakini pia ni taarifa njema kwa wana Arusha ni kwamba Paul Makonda amepita. Amepita kwa kishindo kweli kweli, utakwenda kufahamu Makonda amepita kwa asilimia ngapi. Lakini pia Kigogo 2014, huyu ni mmoja ya mtu ambaye mara kadha wa kadha amekuwa akimponda Paul Makonda na kumuita Bashite, hakutakiwa kwenda kugombea. Lakini ukweli ni kwamba Makonda tayari ameshapita huko. Sasa utakwenda kufahamu kinaga ubaga, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu ni kwamba Paul Christian Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Makonda ameshinda kura za maoni za wabunge wa Arusha mjini kwa kupata kura 956 sawa na asilimia 97.63 ya kura zilizopigwa. Akitangaza matokeo hayo leo Agosti 4 mwaka 2025, msimamizi wa uchaguzi amesema jumla ya wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo ni 10,186 na waliopiga kura ni 9,276 sawa na asilimia 91, ambapo kura zilizoharibika ni 11 na kura halali zilizopigwa ni 9,265. Paul Makonda peke yake amepata kura 955 sawa na asilimia 97.63. Mustafa kapata kura 83, Gonga kapata kura 46, Alibabu kapata kura 28, Aminata kapata kura 26, Ngweno kapata kura 16 na Kishumbua kapata kura 10. Hapo mambo tayari ni mukide kwa upande wa Makonda, waziri mpya mjini huyu. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Je, Makonda atatoboa katika ubunge na atakuja kuwa waziri? Andika hapo katika sehemu ya comment.